Jina langu ni Catherine Valence, ni mwenyekiti wa bodi ya afya ya manispaa ya Kigamboni, na leo tulikuwa na kikao cha bodi ya afya na tumejadili mambo mengi. Mojawapo ni tumepata ripoti ya kazi ambayo imefanyika kwa mwaka mzima na tumeona ambavyo halmashauri inafanya vizuri katika ujenzi wa vituo vya afya. Karibuni kata 9 za Kigamboni, kila kata ina kituo cha afya. Lakini pia kata ya Mji Mwema ambayo ilikuwa haina kituo cha afya, kuna mpango na BOQ imeshakuwa tayari, tunakwenda kujenga kwa kituo cha afya kwa gorofa. Na hii imevunja mwiko ambao mara nyingi vituo vya afya vya kiserikali havijengi kwa magorofa. So tunashukuru ofisi ya mkurugenzi na wachumi na maafisa mipango wote ambao wamekuwa wakipokea ushauri wa bodi na kuifanyia kazi. Lakini pia tunapongeza Mheshimiwa mkurugenzi ambaye ametoa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya Maweni ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kwa kweli kulingana na kilio cha wananchi, lakini ndani ya mwezi huu hicho kituo kitaanza kazi, karibu kila kitu kimeshakuwa tayari. Na katika ripoti hiyo tumejadili, tumeona changamoto bado kuna huduma za wamama wajawazito na watoto zinahitaji kuboreshwa ili kwa kweli kuleta tija, ili mama akienda kujifungua pawe ni mahali pa kwenda kupata mtoto na kurudi nyumbani na furaha na sio kupoteza mtoto. Na tunapongeza sana pia, tunayo hospitali ya wilaya ya Kigamboni ambayo ina mipango mingi sana. Mpango mmojawapo imeanzisha huduma ya meno, ina huduma za x-ray, ina huduma za mionzi. Hizo huduma tulikuwa tunazifanya mjini. Heshime wananchi wa Kigamboni wote tuje tukatumie huduma zetu kuliko kuwa tunavuka kila siku na kutumia nauli ambayo hiyo pesa tunaweza kuifanyia jambo lingine. Na sasa tuna mpango kabambe wa kujenga ukuta kuzungushia hospitali. Tumejipanga vizuri, tunatarajia kuwa na BOQ ndani ya wiki 2. Tumeshaunda na kamati ikiongozwa na mganga mkuu Mheshimiwa Lucas ambaye ni mganga mkuu wa manispaa ya Kigamboni ambaye anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tunatarajia tutakuwa na fundraising ambayo fundraising ya kipekee kabisa tutakuwa ni mwezi wa pili mwishoni au wiki ya kwanza mwezi wa tatu. Tunawakaribisha wananchi wote wa Kigamboni kuja kushiriki na sisi, kwa kuwa tukisha kuwa na hospitali kubwa kama hiyo, wakati mwingine mtu anaweza akapata mtoto wake akaibiwa, hata sio mpita katika mazingira gani. Lakini tukisha kuwa na ukuta, tukawa tuna geti ambayo ndio hilo hilo linapitisha wagonjwa na kupitisha watu wa huduma wote, itakuwa iko protected, na kwa hiyo kutakuwa ni mahali salama kwa ajili ya watu kuja hospitali. So watu wa Kigamboni na nje ya Kigamboni tushike mkono. Kigamboni ni wilaya mpya, kasima yake bado ni ndogo, hatuna vyanzo vya mapato vingi. Kwa hiyo tunatarajia kupata msaada kutoka pia nje ya Kigamboni. Kwa hiyo atakayepata taarifa hii awe tayari kusaidia ili tuweze kuwa na hospitali iliyo bora kabisa. Lakini jambo lingine kubwa nimezungumza huko nyuma kwamba kila kata, tunazo kata 9, kata zote zina vituo vya afya, lakini changamoto ni wauguzi, changamoto ni ikama. Kwa sasa takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 51 ndio tunayo wahudumu, kwa asilimia 49 hatuna wahudumu. Kwa wananchi watuelewe, unapokwenda mahali ukakuta yupo, kwa mfano hapo hospitali tunaye mtu wa mionzi anayehudumia mionzi ni mmoja, unapokuta hayupo, tuwe wavumilivu tuweze kusubiri. Lakini pia tumemwomba mkurugenzi atoe kibali cha kuweza kuajiri wahudumu wa afya, madaktari, nurses na zile sehemu ambazo tuna wafanyakazi wachache, watoa huduma wachache, basi halmashauri iweze kuajiri kwa kutumia mikataba ya muda mfupi kama mwaka mmoja, miaka miwili, pale ambapo serikali inaendelea kuongeza watu wa huduma katika hospitali zetu. Baada ya kusema machache, nawashukuru sana wajumbe wa bodi walifika kwa wakati na tumeeleza kikao chetu ndani ya masaa 3 tushamaliza kikao. Asanteni sana. Asante.